Hiyo nimefurahi sana kutembelewa na mwanamuziki.
Mheshimiwa.
Habari?
Salama, shikamoo.
Marahaba kijana wangu.
Kwema?
Unafika mpaka huku.
Nimesikia tetesi wana kwamba unatembea na msanii rais wa mtaa.
Msanii mkubwa Roma.
Nikasema
Roma.
Hapana mheshimiwa, mimi naitwa Nay wa Mitego Emmanuel El Baliki.
Aha.
Wewe ni mheshimiwa unazungumza naye muda wote lakini hujamjua.
Ile Namfahamu bwana, namfahamu. Na nyimbo zake nazisikiliza kama ile nakwenda Zimbabwe, kuna ile nyingine ambayo anasema
Hiyo sio nyimbo yangu, hiyo ni nyimbo ya brother yangu anaitwa Roma, yuko Marekani. Ni nyimbo ya brother yangu.
Wewe ni nani?
Mimi ni Nay wa Mitego.
Aha, Nay wa Mitego. Ehe. Sasa ndio maana nikasema mimi ninafurahi sana kuwaona. Alafu wewe ni nanili, ni chama letu.
Yeah. Since the way back.
Ni chama letu.
Familia yangu yani chama lako.
Ni familia kama mnavyoitana huko mtaani, familia. Nikisema familia mnaelewa. Lakini sijawahi kukuona kwenye maandamano.
Ya, muda mwingi nakuwa niko busy the Free Nation, naletoa nyimbo kibao nakuwa niko nazipanga. That is why.
Sasa Waingereza wanasema seeing is believing. Kwa hiyo siku moja moja unasema Mheshimiwa Lissu, sasa leo tunaundana, tunaunda, tunaandamana, na wewe unakuwepo pale mbele. Wewe ndio kioo cha jamii. Kwa hiyo unasema, unadhihirisha yale tunayoongea. Wanasiasa wanasema wakimuona msanii wanasema kweli hali ngumu.
Mbona kama unataka kumlazimisha maandamano sio show bwana mheshimiwa. Mbona kama unataka kumlazimisha?
Wewe jua kuhoji wanasiasa bwana, hujawahi kuzungumza na wasanii wakubwa kama hivyo wanamuziki wewe.
Wewe unawajua?
Mimi nafahamu. Kwa mfano ile nyimbo yake ambayo alisema nipeni maua yangu. Sasa na mimi nipe maua yangu.
Mheshimiwa, nakwambia yeye sio Roma. Yeye ni Nay wa Mitego.
Wewe ni Nay wa Mitego, yule ni Roma. Kumbe mpo tofauti. Basi mimi nilijua ni wamoja.
This man. I got the advice from a madman.